MCL Digital.
Kuadimika na kupanda kwa mahindi katika jiji la Dar es Salaam kumetajwa kuwa ni sababu iliyopelekea kupanda kwa sembe hadi kufikia shilingi 1500. Hata hivyo, hali hii inaweza kutengamaa kufuatia mahindi kuanza kuingia kwa wingi, huku chanzo cha mahindi hayo kuingia kwa wingi jijini Dar es Salaam kikielezwa kuwa ni kupanda kwa kilo moja ya mahindi ambayo imefikia shilingi 1030. MCL Digital imetembelea eneo la mashine za kusaga mahindi Manzese jijini hapa na kuzungumza na wafanyabiashara.
Hali ya mahindi kwa kweli kuanzia sasa hivi ni iko juu sana, ndio maana hata sembe huko imepanda. Mahindi yamefikia mpaka shilingi 1030. Kwa hiyo hata ukipiga hesabu zake, yani kwa kuuza unga labda 10 na 36 au 37 inakuwa ilipi. Kwa maana hali imekuwa kubwa sana, hali ya mahindi. Msimu wa sasa hivi mpaka msimu wa mavuno ndo mahindi yanashuka. Lakini sasa hivi mahindi yanakuja huku ni ambayo yale mtu kahifadhi mahindi yake anasubiri bei, bei ndo kama hivi imechangana ndo anatoa mahindi. Kwa hiyo anauza bei ambayo anaitaka mwenyewe. Anasema huko nje ya nchi huko ndo bei kubwa kuliko hapa. Angalau hapa anauza shilingi 1030, lakini huko nasikia anauza mpaka 1200 sijui huko na 100 wanauza huko. Wajaribu kwanza kuzuia mahindi kwenda nje, ili bei hapa wenda zishuke zaidi, wananchi kidogo wapate unafuu wa sembe kula. Rais kaongea, haina jinsi, kashaongea mkubwa, huna la kufanya. Lakini kauli kidogo imekuwa ngumu. Sasa kivipi kwamba mtu anatuambia kwamba kila mtu akiona kama mahindi anaona biashara iko juu nini akalime. Sasa tunapokwenda kulima huko, sasa huyu anaulima wote tukalime kule, huku utamuuzia nani? Mfano watu wote tuondoke kule alafu tunaenda kumuuzia nani? Tutamuuzia nani mahindi? Kwa hiyo mahindi unalima unakuwa unaweka ndani. Mahindi hapa alipotea kabisa, alikuwa haonekani. Sasa hivi kuanzia jana na leo kidogo ameingia, anatoka wapi? Lazima atakuwa watu wanafungia, wanasubiri bei. Wito wangu mimi nilikuwa naomba kwamba mahindi wayatoe ili kuwasaidia wananchi, watusaidie sisi wananchi, ili kidogo bei ipungue, kwa sababu hali ya uchumi wenyewe unaelewa kama ni mgumu, hali ni ngumu sana. Kwa hiyo wayatoe mahindi ili yapatikane kwa wingi, bei zipate kupungua.
Naitwa Mgeni Maneno, mkazi wa Manzese. Natokea kwenye kikundi chetu cha kushusha mizigo hapa cha Zengwe. Hali ya mahindi sasa hivi nafikiri mahindi kidogo yanakuja kuja kutokana na bei zinavutia wakulima. Toka mahindi yaanze kuuzwa shilingi 1000, magari yanakuwa yanaingia mengi sasa hivi. Yaani kwa kilo moja yani ya mahindi shilingi 1000 inauzwa. Tatizo nafikiri mahindi yalikuwa yanatoka nje ya mipaka. Sasa bei za nje zilikuwa zinavutia wakulima. Ndio maana mahindi yakawa yani hayaonekani. Sasa kama hayaonekani ndio maana bei ikawa inapanda. Lakini kumbe mahindi yalikuwepo. Sasa baada ya bei kupanda sasa zimekuwa za juu, ndo kila mtu sasa anavutiwa kuleta mahindi Dar es Salaam. Ila sasa mimi nashauri serikali ingekuwa na bei elekezi za sembe, kwa sababu sasa kila mtu anauza bei yake. Mtu mwingine alinunua mahindi ya 800 anauza bei ile ya unga kiloba shilingi 80,000. Alinunua 1000 anauza bei ile moja. Wangekuwa na bei moja elekezi ili watu wasiumie wananchi.
Mimi naitwa Omari Omari Mpalange, mkazi wa Mbagala Kisewe. Mimi ushauri wangu kuhusu mahindi nasema kwamba wakulima kidogo wapunguze nao bei, sio kwa sababu rais amesema kwamba mahindi kwamba mtu anaona bei ya gari akalime yeye, basi nao wachukulie moja kwa moja ndio hivyo. Wapunguze bei kidogo, unga upungue bei, kwa sababu sasa hivi kiroba cha kilo 25 kinauzwa 36,000, cha kilo 10 kinauzwa shilingi 14,500, cha kilo 5 kinauzwa 7,500. Kwa hiyo kilo sasa hivi inauzwa mpaka shilingi 1,500. Kwa hiyo hali inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo wakulima kidogo wapunguze bei katika mahindi, wafanyabiashara wasage nao kidogo bei ya unga nao ushuke.
Naitwa Elizabeth Kamwaya, ni mfanyabiashara lakini pia ni dalali. Napokea magari kutoka mikoani. Kumekuwa na changamoto kubwa kwa habari ya kuuza sembe. Hapo katikati mahindi yalikuwa yamekata, yalikuwa hayaonekani, lakini siku mbili hizi mahindi yamekuja kwa wingi kidogo, japo sio sana, ila tu nadhani biashara haiko nzuri sasa hivi. Maoni yangu ni kwamba rais angetuangalia, lakini pia angeongea na wafanyabiashara wakubwa waone namna ya kuweka haya mambo sawa, kwa sababu unga umekuwa bei sana mpaka yani watu wanashindwa kuafford kununua. Kwa hivyo tuombe letu kwa wakubwa waangalie namna ya kufanya, kama kuna gara za nini Agize mahindi aje ili kila mtu aweze kupata, aweze kupata kulingana na kipato chetu wa Tanzania kilivyo. Bei zinapangwa zinakuwa kubwa, baadaye zinakuja zinashusha. Kwa hiyo wakati mwingine wanaumia wale wakulima, wakati mwingine wanaumia wafanyabiashara. Kwa hiyo yani wangeweka tu kiwango kwamba mahindi leo yanauzwa kiasi fulani, bei ikawa ni hiyo ikajulikana. Kuliko hivi yani kila mtu anaibuka tu na za kwake. Tajiri akisema, mkulima akisema nataka bei fulani, ndio hiyo inauzwa. Mnunuzi naye yani wale wa mwisho, watumiaji wa mwisho ndio wanaoumia zaidi.
Subscribe MCL Digital.